In Casablanca. Mashabiki hawa ndio wapenzi na machizi boli kweli kweli. Wote hawa ukiwa unawaona namna ambavyo wanahanikiza unaweza ukapagawa kweli kweli, lakini ndivyo walivyo, ndio utaratibu wao na ndivyo ambavyo wamezoea na ndicho ambacho wamekuwa wakikifanya mara zote. Mikono juu kuashiria kwamba huu sio mwendo wa mateka. Mwali huyo hapo tayari kabisa na ataondoka na mtu hii leo. Ajaja hapa bila shaka atakuwa amekuja peke yake, lakini akiondoka ataondoka na mtu. Mwali huyo tayari yuko katika dimba, na hapa kinachosubiriwa ni wachezaji wa timu zote mbili. Hili hapa taji ni miongoni mwa mataji yenye hadhi kubwa barani Afrika, hasa kwa ngazi ya vilabu. Hili ni taji la ligi ya mabingwa barani Afrika, na leo ndipo ambapo itaamuliwa nani ataondoka na mwali, idha awe mwenyeji Wydad Athletic Club ama Al Ahly ambaye ndiye bingwa wa kihistoria wa michuano hii.
Hakika hii ni mechi inayogusa pembe zote za bara la Afrika. Hii ni mechi inayogusa kila kona ya bara la Afrika na dunia nzima na ulimwengu kwa ujumla. Karibuni sana. Hii ni rematch. Hii ni mechi ya marudiano. Ni mechi ambayo ilipigwa tarehe 30 Mei 2022. Hatimaye leo ndio leo inakwenda kufahamika nani atakwenda kuwa bingwa. Niwakumbushe tu kwamba hii ni mechi ambayo inakutanisha marais wenye nguvu katika soka. Hapa ni Saidi Nasri, kule ni Mahmoud Al Khabit. Nani atakwenda kuchukua taji leo? Ni tarehe 11. Je, Al Ahly atakwenda kuchukua taji lake la 11 ama Wydad Athletic atakwenda kuchukua taji lake la 4? Tusubiri na kutazama nini ambacho kitakwenda kutokea.
Shamra shamra tayari zimeshaanza, unaweza ukaona fashfash zile, lakini hao ni wenyeji Wydad Athletic Club, na tayari utakiona pale tambala lipo, na huyo ni Yahya Jabran. Mashabiki hao wakiwa wanafurahi kweli kweli. Hii ni mara moja baada ya miaka mingi sana pengine kuingia katika hatua ya fainali. Si mara zote unaweza kuingia fainali, na ndiyo sababu pia imewafanya mashabiki kuwa wengi kufika kwa idadi ya kutosha sana. Na timu zote mbili tayari zimeshatoka katika vyumba vya kubadilishia nguo, licha ya kuwa wako wachezaji baadhi wakiwa wamechelewa chelewa, ndio wanakuja kumalizia ile idadi ya wachezaji 22 ambao watakwenda kuvaana katika mchezo huu, ikiwa ni vikosi ama kikosi cha kwanza cha kila kikosi. Na hapo utawaona wenyeji Athletic Club wapo hapo, lakini pia hao hapo ni wenyeji Athletic Club. Al Shanawi baada ya kukosekana katika mchezo wa fainali uliopita, leo amepata nafasi ya kurejea katika kikosi na Atia katika sehemu ya kiungo, lakini pia Aliou Dieng yupo, Mohamed Abdul Monem pamoja na Yaza Ibrahim El Anafi nao pia wapo wakiwa wanatengeneza pacha nzuri kabisa katika sehemu ya ulinzi pamoja na Ali Maaloul na Mohamed Hani Goma.
Hakika Sven van der Block alichokifanya mchezo leo, ingizo la Ounajem pamoja na Sufyan Saifuddin Buhra ambao walikuwa na impact kubwa mchezo uliopita. Leo Sven ameona bora anze nao, kwa maana approach ya leo ni kushambulia tu, kuweza kuwafungua the Red Devil, kuweza kupata bao la mapema zaidi na kuhakikisha tu kwamba wao wanakuwa ni mabingwa. Na ikumbukwe tu ni kwamba Wydad Athletic wanahitaji bao moja tu ili kuwa mabingwa.
Na dakika 45 za kipindi cha kwanza, kipenga cha mwamuzi kimesikika. Karibu sana Casablanca, karibu sana katika jiji la kifahari, jiji ambalo ukiwa hapa ni kama uko Ulaya tu. Karibu sana katika fainali ya mkondo wa pili, wenyeji Wydad Athletic Club dhidi ya Al Ahly. Na katika mchezo kama ambavyo natazama, waliovalia uzi mweupe hao ni Wydad Athletic Club, wakati Al Ahly wao wakivalia uzi mwekundu, wenyewe wakiwa wanajiita The Red Devils. Haya, mali imesogezwa kwake Elamlud, cheza mali nyuma ile, imepigwa kwa uzuri kabisa. Sasa nayo Asenzola Kiaku, Yahya Tiati Allah, Asenzola cheza na Amin Farhan, jaribu kuikata chini chini, ile imefika kwa uzuri kabisa. Haya, bado anacheza Asenzola Kiaku, amemwacha mtu vizuri, piga pasi ile, lakini sasa ameupoteza mpira na Mohamed Hani Goma ameiacha mali imekwenda nje.
Hakika wameweza kumiliki mpira vijana wa Wydad Athletic, lakini ukiangalia namna mpira huo Mohamed Hani ambavyo waliweza kupita ni kuashiria tu kwamba kwa sasa wanahitaji kuwa na utulivu zaidi, hawahitaji kuwa na pressure, kwa maana wana mtaji wa mabao 2-1.
Rushwa mali ile, patu papatu, pasi Muzitau ameiacha mali na imefika kwa Asenzola, afu imerejeshwa. Haya, piga pasi nyuma ndefu ile, anaikimbilia kwa kasi Cheza Mohamed Abdul Monem, ipiga pasi imefika kwa uzuri Ali Maaloul sasa upande wa kushoto, beki wa kushoto wa Al Ahly, mchezaji miongoni mwa wachezaji wachache ambao wanatoka nje ya Misri. Imepitishwa pasi, amekataa Hussein El Shahati. Chukua tena Ali Maaloul, ipiga pitisha mali ile kwake Percy Muzitao, anakwenda kwa kasi. Haya, bado mali ile mbabatiza Percy Muzitao, umeondoshwa katika hatari. Haya, mpira wa kukimbilia Ali Maaloul amepinduliwa kwa uzuri kabisa. Mohamed Ounajem anayo, ameamua kuirejesha nyuma, piga pasi tena Ayub El Amloud amenyang'anya mpira. Hamdi Fathi amejisahau. Hussein El Shahati sasa amechukua tena Al Ahly. Hussein piga mpira ule, amembabatiza mtu. Hamdi Fathi ameisogeza mali kwa kasi yake, naye pia amekwenda, lakini amembabatiza mtu, mpira umetoka na mwamuzi anasema ni free kick.
Good defense, good defense, lakini bado Al Ahly hawajatengeneza mashambulizi mazuri. Alikuwa ni Mohamed Hani, moja kati ya wachezaji waandamizi, na huyo ni Marcel Martin Koller, moja kati ya makocha bora akiwa ni raia wa Uswisi.
Anaugulia
Aliguswa na alikuwa ni Hassan Zora Kiaku bila shaka, na leo ametoa zile nywele zake akiwa amekula dongo, akiwa na muonekano mpya, yupo chini, na hiyo ndio incident. Ni dhahiri shairi alikwenda kumgusa Hamdi Fathi, moja kati ya wachezaji wamekuwa transformed, na hilo ni benchi la viongozi akionekana rais wa shirikisho la mpira barani Afrika Patrice Motsepe.
Ite VVIP.
Hiyo ni VVIP, very very important, ambayo leo inashuhudiwa mechi nyingine kubwa ikiwa inasakwa hapa taji la 11 kwa watoto hawa kutoka kwa Farao, lakini ikiwa inatafuta taji la 4, na hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa timu kutoka Morocco endapo watachukua ubingwa mara mbili mfululizo, maana msimu uliopita walichukua wao, hivyo wanatafuta taji lingine la pili mfululizo. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa timu kutoka Morocco.
Hussein El Shahati, Ali Maaloul katika mpira wa kutenga. Wawili hao ndio wataalamu wa mipira ya kutenga, lakini huyu hapa Ali Maaloul, kamera zote ziko kwake. Yeye ndo mara zote amekuwa akicheza mipira hii. Hussein El Shahati ameinyonga ndani katika nafasi, kimbilia mpira ule, bado tena ipo, amua kuichukua, lakini Yaza Ibrahim El Anafi kontrol yake ile ilimshinda, mali ikatoka nje.
Yaza Ibrahim, moja kati ya mabeki visiki, na ikumbukwe kwamba fainali iliyopigwa tarehe 30 Mei hapa hapa, kipindi hicho alikuwa ni beki Rami Rabia ambaye leo yuko bench. Huenda baadaye Martin Marcel Koller akamtumia moja kati ya wachezaji, na alipewa kadi nyekundu mchezo huu ambao ulipigwa tarehe 30 Mei. Lakini Wydad Athletic wao wakiwa na kumbukumbu ya kumkosa mchezaji wao Guy Mbeza, mtu ya Kongo ambaye ameshauzwa kwa sasa yupo, lakini wana Buri Junior Sambu akiwa moja kati ya mastriker bora kweli kweli katika kikosi hichi cha The Red Castle.
Mahmoud Kaba Suleiman alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walifunga bao moja katika ushindi wa mabao 2-1 weekend iliyopita katika mchezo wa fainali mkondo wa kwanza. Haya, Jalal Daud, hapana, yule ni Yaya Jabran, cheza mali ile. Ayubu Elemlud, Jalal Daud, mpira umefika kwa uzuri kabisa, lakini amewekwa chini Mohamed Ounajem. Mwamuzi ameona faida wanapewa sasa Wydad Athletic Club. Analalamika Ali Maaloul.
Ni foul, kulikuwa kuna mguso kidogo, hiyo hapo Ali Maaloul alikwenda kumgusa, matumizi ya nguvu yalikuwa ni makubwa. Ounajem moja kati ya wachezaji wenye kasi zaidi, na leo Sven van der Block ameweza kumwamini kulingana na performance ya mchezo uliopita, baada ya kuingia yeye pamoja na Sofian Buhra kwenda kufanya ile scoreboard kuwa 2-1, na mpaka sasa ameendelea kuwa mwiba kweli kweli. Ali Maaloul ana kazi ya kufanya kumdhibiti Ounajem.
Prokushani katika eneo la 18 kwenye box la Al Ahly. Yuko hapo mtaalam Yahya Atiati Allah, hatua kadhaa tu kutoka ulipo mpira. Yuko pia Percy Muzitau akiwa anautazama vyema kabisa mpira ule, na amejiweka pale kumnyima Yahya Atiati Allah urahisi wa kumuona mlinda lango. Yahya Atiati Allah tayari hatua kadhaa na Muonyesha mwamuzi niko tayari kufanya balaa. Meicheza Yahya Attiat Allah katika nafasi chezo. Hiyo ni Mohamed wa tano. Kelele zote hizo unazozisikia ni kelele za machizi mpira kutoka katika uwanja wa Mohamed wa tano. Hii ni Casablanca. Hawa ni mashabiki wote wameungana kwa pamoja kwa kile ambacho amekifanya Mohamed Ounajem. Kazi nzuri mno. Alichokifanya ni kuparaza kidogo mno mpira ambao ulipigwa na Yahya Attiat Allah. Yalla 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 kwake Mohamed El Shenawy. Yalla kwao Al Ahly. Bamlak Weyesa Tessema anachokitazama ni muda zaidi. Anawaambia twende tayari, tazama ilivyokuwa. Yahya Attiat Allah aliutumbukiza mpira kidogo mno, akaguswa mpira na umekwenda moja kwa moja. Mohamed Ounajem akiuparaza kidogo mno.
Hakika ni nafasi nzuri sana, bao zuri Yahya Attiat Allah, cross tamu ikaenda kumpalaza Ounajem Mohamed, akamtesa vibaya sana El Shenawy. Bao zuri sana. This is absolute sensational. Unaweza kusema a diamond with a flaw is better than a common stone that is perfect. Hii maana yake ni nzito sana. Jiwe ambalo lina kilo 100 haliwezi kufikia thamani hata ya kilo 1 ya jiwe la almasi. Hii ni maana ni kwamba Wydad Athletic Club hawa ni wababe, wanaambia karibuni Mohamed wa tano, karibuni Mohamed wa tano, hili kombe linabaki hapa. Na sasa hawa wana asilimia kubwa kwenda kuchukua ubingwa. Bao la ugenini litawasaidia sana, 1-0 Yahya Attiat Allah.
Wydad Athletic Club 1, Al Ahly 0. Kazi imeanza sasa. Bingwa wa kihistoria ana kazi kweli kweli, akiwa analisaka taji la 11. Acha tuone itakuwaje. Imepigwa ndefu, cheza mpira ule. Mohamed Abdul Monem sasa amecheza katikati ya uwanja. Yahya Jabrane umetulizwa vyema mpira ule. Ayman El Hassun kama anapiga hivyo, amerejesha nyuma. Yahya Jabrane sasa. Amin Farhane cheza na pacha wake Asen Zola Kiaku. Yahya Attiat Allah, ilikuwa ni yeye, kazi yake ndiyo imezaa bao hivi sasa. Mali imefika kwa uzuri, takupiga ile Jalal Daud, lakini amejikuta akifanyiwa madhambi, yuko nje na ni eneo zuri, pengine anaweza kunufaika tena na mpira wa kutenga kama ambavyo alinufaika Bamlak Weyesa Tessema, mwamuzi kutoka Ethiopia, mwamuzi mkongwe katika bara la Afrika, naye pia anaonekana kuwa na hasira kweli kweli dhidi ya Ali Aliou Dieng kwenye kile ambacho alikifanya. Marcel Koller haamini performance bora kabisa ambayo alionyesha wakiwa nyumbani Misri. Bila shaka hapa haioni, na tayari wamesharuhusu bao moja mpaka hivi sasa. Acha tuone bao la ugenini linahesabika katika michuano ya Afrika na inaweza kuwa faida kwao wenyeji Wydad Athletic Club kama matokeo yatasalia hivi. Haya, kipenga kimesikika. Michezo ndefu katika nafasi, lakini hii imekuwa ya Mohamed El Shenawy.
Na Al Ahly mpaka sasa wanahitaji kutulia zaidi, wasiweze kuwa na pressure, kuhakikisha wanaweza kuzuia ni namna gani wakaweza kusawazisha matokeo na kufanya mchezo kuwa rahisi. Na
Cheza ndefu ile, lakini imetua vyema kabisa. Yaza Ibrahim El Hanafi. Marwan Atia amepoteza. Hamed Hani amefanikiwa kurecover. Cheza mpira Abdul Monem kwake Ali Malul, Hussein El Shahat, mtaalam kweli huyo. Aliou Dieng sasa yuko mtu chini mpaka hivi sasa, na wanaendelea kucheza. Al Ahly ameiacha Percy Muzitao. Mwamuzi Bamlak Weyesa Tessema amekwenda kumtazama mtu, hata hivyo bado boli linaendelea. Wakati huo mwamuzi amekwenda kumtazama mtu, lakini boli linaendelea. Haya, Ali Malul, Hussein El Shahat, Ali Malul tena Hussein El Shahat. Mwamuzi anasema nipeni mpira, mbona muda mrefu sana nimeshapiga filimbi. Hussein El Shahati alichokwenda kukifanya ni kumvuta Bamlak Weyesa Tessema, na Bamlak ni kama amemkalili tu kwanza. Haya, amemwonyesha kadi ya njano, ameshindwa kuwa na utulivu Hussein El Shahat. Pressure ikiendelea hivi inaweza kuwa ngumu. Yuko chini mtu, anacholalamika ni nini?
Mwamuzi aishapiga filimbi kwenda kumtazama aliyeko chini. Mohamed Hani Goma amekwenda kuzungumza na Hussein El Shahat. Marcel Koller sasa bila shaka atakuwa anawaambia, niliwaambieni huyu Bamula Koyesa Tesema atatuharibia mechi huyu. Miongoni mwa vitu ambavyo walipambana kweli kweli katika mchezo wa kwanza wakamtoa, aliondolewa, lakini hii amekwenda kumalizia. Tazama namna ambavyo alikwenda kucheza mpira, lakini alivyokwenda kuingia mara anatia meacha maumivu. Jalal Daud yuko chini hapa, ilipigwa pasi kwa uzuri kabisa, Mahmoud Kaba kaichanja mali ile, lakini hata hivyo toka nje. Hii pengine ndio tukio ambalo limemfanya amuonyeshe kadi ya njano Hussein El Shahat kwa kile ambacho amekifanya.
Wanahitaji kuwa watulivu zaidi vijana hawa wa Al Ahly, wanahitaji kupoa, wanahitaji wasiwe na pressure zaidi kama wanahitaji kuweza kushinda mchezo huu. Wydad kwao ni faraja, Wydad kwao hawahitaji pressure tena, lakini kwa Al Ahly huenda scoreboard mpaka sasa inawafanya kuwa na wakati mgumu, inawafanya kuwa na pressure zaidi. Hivyo katika dressing room Marcel Koller anahitaji kuwatuliza vijana wake, kuweza kuretain ubora wao, kuweza kutuliza pressure, walau kupata bao ambalo litawafanya kuwa bora zaidi.
Al Ahly
Na kwa mbali unasikia mafataki yale ikiwa yanapigwa kwa mbali sana, pigwa zile fataki kuhakikisha ni kwamba hawa ni mashabiki bora, na ni moja kati ya timu yenye mashabiki bora siku zote imekuwa ni bora, Wydad Athletic Club.
Pese Muzitao ametaka kumhesabu mtu, amekataa. Yahya Tiati Allah leo anafanikiwa mno na kwenda kuingia Ludieng. Oh! Hii mbaya. Bamulak Wegesa atasema ameshaishika kadi ya njano, anamuuliza Hamdi Fati, unataka nifanye nini? Mtu amekwenda kuingia miguu yote miwili, amekanyaga clutch, unataka nifanye nini? Kadi ya njano ameonyeshwa Aliou Dieng, alikwenda kuingia vibaya wakati anakwenda kucheza mpira. Tazama namna ambavyo alikwenda. Oh, mbaya ile. Kwenda kucheza dhidi ya nahodha Yaya Jabrane.
Aliingia kwa ile style ya mkasi, ama alienda kula zote, ambao ni foul ambao si nzuri, inaweza ikahatarisha afya ya mchezaji mwenzi. Aliou Dieng anapewa kadi ya manjano, na fainali iliyopita Tagato James aliweza kupewa kadi ya manjano, hivyo imekuwa ni fainali ya pili mfululizo Aliou Dieng akipewa kadi ya manjano.
Chezwa mali ile kwake Ayub, kama anapiga hivi amembabatiza mtu. Mali bado ipo lakini ameiacha itoke nje. Mohamed Unajem leo ana shughuli kweli kweli pamoja na Ali Malul. Haya, Hussein Shahata amenyang'anywa mpira. Chukua tena mali lakini umetoka nje. Atarusha sasa Wydad Athletic Club. Hamdi Fati. Ayubu amerusha mali. Cheza mpira. Kasi imekuwa kubwa, amebabatizwa mtu lakini amekaa chini. Mwamuzi anasema nyanyuka. Mpira bila shaka amepata maumivu pale. Alinyonga ndani ile Ali Malul. Kaicheza kwa uzuri Percy Muzitao akashindwa kucheza mpira. Pengine balance ilimshinda.
Na ni kulingana na wingi, discipline kubwa, heshima kubwa ambayo wanayo vijana hawa wa Wydad. Tazama, alikuwa ni Pestau ndani ya box, lakini wachezaji wanne wa Wydad Athletic. Hiyo yote ni kuonekana hii ndio timu pekee ambayo mpaka sasa imekuwa ni bora na imeruhusu mabao machache sana, imeruhusu mabao 6. Unaweza kuangalia ni jinsi gani wamekuwa ni compact, jinsi gani wamekuwa ni bora, lakini Al Ahly wao wameruhusu mabao 10 mpaka sasa.
Yaza Ibrahim Elanafi amecheza na pacha wake Abdul Monem. Ali Malul sasa upande wa kushoto, menyonga ndani katika nafasi, cheza mpira ule na ukimbilia Yahya Tiati Allah, ilibidi kucheza Asenzora Kiaku. Haya, Zuhairi El Mutaraj mchekecha mtu vizuri. Yaza Ibrahim Elanafi, mali imegoma kutoka. Aliou Dieng amemkataa mtu, mali anayo, cheza na Ali Malul, ameamua kuipiga ndefu kwake Magdi Afsha. Ingia sasa Mohamed Hani Goma, amempindua mtu vizuri.
Cheza ndefu kwake Posi Mwezi Tau, lakini amekataa Asenzola Kiaku, mali imetoka nje na itakuwa kona kwao Al Ahly.
Ukiangalia Al Ahly sasa wanakuja kwa kutumia mipira mirefu, ilipigwa pasi ndefu lakini height ama ule kimo cha Arsene Zola Kiaku inakuwa ni faida kwao. Al Ahly wanatumia mipira ya juu kwa sababu ingizo la Mohamed Sherif pamoja na Ahmed Abdelkader kuweza kutumia mipira ya vichwa, na ni moja kati ya wachezaji hatari kweli kweli. Wydad wanahitaji kuwa bora ili kuweza kuzuia.
Haya, mpira wa kona umechongwa ndani na Ali Maaloul katika nafasi, cheza! Afrika haijawahi kukamilika bila Al Ahly. Ligi ya mabingwa haijawahi kuwa ligi ya mabingwa bila Al Ahly. This is what they do. Hiki ndicho huwa wanafanya mara zote. Hawaelewi Wydad Athletic Club. Asenzola Kiaku anawaambia bado game haijaisha. Tazama, Ali Maaloul alicheza ndani, Abdul Monem akaitandika vyema kabisa. What a header! Alikutana na mali akaiwekeza na ikaenda vile ambavyo alielekeza, mali imetumbukia 1-1.
Kichwa kizuri sana, kona nzuri sana, Ali Maaloul anafunga bao zuri, Abdul Munem, kichwa ambacho Elmot asingeweza kufika. Sasa hii unaweza kusema koko nde ibosa esa koko mate, kutangulia si kufika. Wanaonyesha kwamba sisi ni bora, na hapa utasema anything is possible in football but not all are probable. Hii ni kwamba faida ya mpira, unaweza kuwa bingwa, kila kitu kinawezekana kwenye mpira, kila kitu kinawezekana, lakini inaweza ikawa ni bahati. Na hapa Red Devils wanaonyesha kwamba wao ni perfect. Red Devils are utopia, perfect, correct. Hawa ndio wababe, hawa ndio wabingwa.
Haijawahi kuwa rahisi kiasi hicho kucheza dhidi ya Al Ahly. Haijawahi kuwa nyepesi katika fainali ikaisha kwa Al Ahly, wasikutikise. Ndicho ambacho kimefanyika mpaka hivi sasa. 1-1, Wydad 1, Al Ahly pia 1. Haya, ameachwa mtu katika nafasi, cheza mali lakini amekataa Mohamed Abdul Monem. Lutieng akiuelekeza mpira umekwenda nje. Sasa hapa hiki ambacho kinaendelea sasa, hii itakuwa ni zamu ya Al Ahly kukaa zaidi chini. Ali Maaloul yuko chini na faida wao wana bao zaidi, na hii pia inaweza kuwatengenezea mazingira mazuri, na kama matokeo yataisha hivi Al Ahly anakuwa bingwa.
Ni dhahiri shahiri hakika Tagato James Tagato. Na kuwakumbusha tu watazamaji wa TV3 ni kwamba timu hizi mbili tangu zimeweza kukutana mara ya kwanza 2016 kipindi Mamelodi alikuwa bingwa, mara zote wakikutanaga lazima mabao yatokee. Mara ya kwanza walipokutana ilitoa sare ya 0-0, lakini tangia hapo wakikutanaga timu lazima zitascore, ni lazima zitafunga. Na sasa hii anaingia Reda Jad katikati ya uwanja baada ya kuona kwamba tayari hali imekuwa ni tete, hali imekuwa ni ngumu.
Haya, ni mpira wa kona. Mwamuzi amekwenda kuzungumza na Abdul Monem Bamulak Weyesa Tesema. Acha tuone. Mechongwa ndani sasa katika nafasi, cheza kwa kichwa, amekwenda nje. Aluka vizuri Amin Farhane. Aliruka vizuri kabisa Amin Farhane, lakini namna ambavyo alikwenda kucheza mpira ameshindwa kuelekeza uingie katika nyavu. Tazama namna ambavyo ilikuwa, aruka free akiwa peke yake, hakupata bugdha, lakini ameshindwa kuelekeza mpira kuingiza katika nyavu.
Ilikuwa ni nafasi nzuri, ilikuwa ni free header, lakini Farhan alishindwa kukadilia kwa uzuri, na hiyo yote kwa sababu ilikuwa ni pasi ndefu sana, hata ingeruka sana bado ingemtesa zaidi. Sasa Mohamed wa tano ni shangwe, Mohamed wa tano inasubiria dakika 9 tu kuamua nani ataenda kuwa bingwa.
Haijaisha bado. Percy Musitao ameingilia mpira ule, umekataliwa. Asenzola Kiaku namna ambavyo anakwenda kuifuata mipira, ukiwa na roho ndogo huwezi kuingia. Naingia mazima kabisa. Haya, mpira wa kung'ang'ana umewekwa kwake Yahya Tiati Allah, cheza na kiunyonga mali ile ndani. Yasa Ibrahim iacha iende kwake Mohamed El Shanawi, yuko chini nahodha.
Kumbusha tu kwamba Al Ahly Ahmed Magdi Afsha amejaribu kuichop mali ile kwake Ahmed Abdulkader, kama anakwenda hivi amempindua mtu Ahmed, lakini amenyang'anywa mpira na Yahya Jabrane. Analalamika kweli kweli Magdi Afsha. Hii ni pasi yake ya pili ambayo inachukuliwa poa. Analalamika bila shaka anafahamu hizi nafasi haziwezi kujirejea tena. Kama wanapoteza mchezo watazikumbuka sana nafasi hizi. Mechongwa ndani ndefu, gonga Buli Junior Sambul, lakini amekuwa wa kwanza Mohamed El Shanawi.
Ukiangalia Wydad Athletic na wao wamejilipua, wanakuja wote. Ahdad akiwa anamtazama Boli Junior Sambu, alitaka kujaribu kupiga pasi ya kichwa, ilikuwa ni pasi ndefu ikamkuta Boli Junior Sambu, bull striker, lakini El Shenawy Mohamed katika utulivu, katika ubora wake hauwezi ukamfunga El Shenawy, moja kati ya wachezaji bora, kipa bora barani Afrika, na ni goalkeeper ambaye ana thamani kweli kweli, kama si wa kwanza kwa wale ambao wanacheza ligi ya ndani, basi mtafute El Shenawy, mchezaji mwandamizi, mchezaji ambaye anategemewa, na hii ni taji lake ambalo analizoea mara kwa mara, amezoea kulibeba, na mpaka sasa zimebaki dakika 5 tu kuweza kuhakikisha kwamba anakwenda kunyanyua na kusaidia timu yake kubeba taji la 11.
Haya, dakika nazo zinazidi kuyoyoma. Michezo juu juu katika nafasi, Buli Junior Sambu amembabatiza mtu, mpira umetoka nje. Wote wanalalamikiana, yeye pamoja na Farhane, na wanacholalamikiana bila shaka wanaambiana, vipi ukuona mzee? Ilikuwa katika nafasi nzuri. Haya, Jalal Daud mechonga kona ndani katika nafasi, cheza tena, lakini umekwenda nje. Ilikuwa ni wenyewe na wameshindwa kuonana. Asen Zoa Kiaku akiwa anajaribu kwenda kucheza mpira ule dhidi ya Hamid Haddad. Pia wachezaji wote wawili wa Wydad Athletic Club shindwa kuwasiliana vizuri, wajikuta wakiucheza mpira usio na uono mwema, kwenda nje, amekwenda kutuliza pressure, namwambia mwamuzi vipi? Mohamed Abdul Monem ameonyeshwa kadi ya njano. Dakika 90 zimetamatika. Yes, dakika 90 zimetamatika. Finali imemalizika kwa wageni kupata ushindi, ama kwa wageni kupata ushindi wa jumla, yani aggregate, ambayo inawaweka katika nafasi nzuri, na wao ndio mabingwa Al Ahly, mabingwa wapya wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Imeuma mno, inakera kweli kweli katika dabi ya kaskazini mwa Afrika. Imeuma mno, wakiwa nyumbani kwao, uwanjani wa kwao, ardhi pia ni ya kwao, taji liko kwao, lakini wanaume wamekuja kulichukua hapa hapa. Wanafurahi kweli kweli. Ali Malul, lakini si yeye tu, tazama machozi unayoyaona kwake Safedin Bura. Farhane hoi kweli kweli, yuko chini. Asen Zola Kiaku bila shaka naye maumivu yatakuwa kwake. Ali Malul haamini kile ambacho kimetokea, maumivu tu moyoni, usoni pia unaona nyuso za simanzi. Ni vile tu mwanaume haruhusiwi kulia hadharani.
Sambu akivaa medali yake ya kwanza kabisa ya michuano hii mikubwa barani Afrika, CAF Champion, lakini kwake Farhane ikiwa ni mara ya pili akivaa medali, lakini Asen Zora Kiaku akiwa anavaa medali yake ya kwanza kabisa ya michuano hii ya CAF Champion Yahya Jabrane, lakini pia Mahmoud Laisi wa Al Ahly International Cairo.
Wale.
ikiwa kwao ni furaha zaidi.
سيداتي سادتي، مع تسليم الميدالية الذهبية للفريق الفائز بدوري الأبطال توتال انرجيز 2022 2023.
Mechi ilikuwa ni bora, mechi ilikuwa ni kali kweli kweli kwa timu zote mbili, lakini bado naweza kuwasifu Al Ahly kuendelea kuwa bora na kuonyesha kwamba wao ndio wafalme wa bara hili la Afrika katika michuano hii ya CAF Champions.
لنرحب بالفائز ونهنئ فريق النادي الأهلي المصري.
Huu ndio wasaa sasa wa bingwa Al Ahly kwenda kuvaa medali, na huu ndio wasaa ambao watakwenda kunyanyua taji.
And now, ladies and gentlemen, the gold medal for the champions of the Total Energies CAF Champions League 2022-2023, Al Ahly SC from Egypt.
Huu ndio wasaa ambao mwali atakwenda kuchukuliwa na wenye mwali wao. Hawa hapo Al Ahly, kila mtu anafurahi kweli kweli, furaha iko kwao, na ukiwa unaona hata mashabiki wana imani na kile ambacho kimefanyika na wameridhika bila shaka. Safari ya kutoka Misri mpaka Morocco imewalipa, kazi nzuri ikiwa imefanyika, kazi iliyotukuka kweli kweli. Picha za kumbukumbu, kila mtu anataka apate picha ya kumbukumbu. Bila shaka baadaye ukipita Instagram, Twitter na kwingineko huko utakutana na kile ambacho kimefanyika. Hiyo tatu ni kwa wale wachezaji ambao wana mataji matatu, wengine wanaonyesha matano. Hapo ndio utaelewa. Hussein El Shahat, watu washamchukua mwali kabisa, wameanza kupiga naye picha, kila mtu anataka apige naye picha. Haya, Marcel Koller pia naye ameshapata medali yake, lakini sasa anasubiriwa nahodha kwa ajili ya kwenda kupata medali. Huyo hapo sasa nahodha Mohamed El Shanawi ameipata medali yake na amekwenda kuiweka. Bwana, emchukua kwanza hifadhi, na alichokifanya ameichukua medali, amekwenda kumpa mtu ile amuhifadhie, alafu anakwenda kusabahiana na viongozi mashuhuri ambao wamefika hapa. Lakini kinachosubiriwa sasa ni kukabidhiwa taji mahusus kabisa kwa ajili ya kwenda kulinyenyua na kuonyesha kwamba wao ndio wamekuwa mabingwa msimu huu, wakizidi kuiweka mabingwa wa kihistoria katika bara la Afrika na wanaendeleza kile ambacho wamekuwa wakikifanya mara zote.
بالنيابة عن اتحاد الكرة الإفريقي نود أن نشكركم من أجل دعمكم، فلتصحبكم.
Al Ahly ni mabingwa mara 11 wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hatuna la ziada. Naitwa Tagato James Tagato. Gervas Morris pia amesikika hapa kwa uzuri. Usiku mwema, alamsiki.